Na dunia kuadhimisha siku ya kutokomeza ukeketwaji wa wanawake na vitendo vingine vya ukatili, bado tatizo la unyanyasaji kwa watoto linaendelea kushika hatamu katika mkoa wa Pwani. Mtazamaji, kutokana na taratibu zinazohusiana na habari nyeti wa habari hii, tumeona ni bora kuficha majina ya wahusika watakaojitokeza katika habari hii. Na mwandishi wetu Octavian Galakwira, tupate taarifa kamili.
Matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto wa kike yanaendelea kushika hatamu, mengi yakichangiwa na imani za kishirikina na kitendo cha pande husika kufanya maamuzi yasiyoshirikisha vyombo vya usalama na hivyo familia kumaliza kesi bila haki kutendeka kwa wahanga. AZAM TV ilipewa fununu juu ya kubakwa na kunajisiwa kwa mtoto mdogo wa miaka 4 katika eneo la Kibaha Tanita, na ndipo ilipofanya juhudi za kuonana na mtoto huyo pamoja na mzazi wake. Katika mahojiano na mwandishi wa AZAM TV, mtoto huyo anayesoma chekechea ya shule ya msingi Kibaha ameelezea jinsi gani kijana anayefahamika kwa jina la Ismail Mohamed alivyomdanganya kuwa ameangusha hela na kisha kumpeleka kichakani alipotekeleza unyama huo.
Tulienda kununua mkate na Clara.
Ehe, kikatokea nini?
Baba mmoja akasema nimedondosha hela.
Ehe, alafu ikawaje hapo sema umeangusha hela?
Akasema hivi, nataka niende na huyu.
Mhm.
Tukaenda, mimi nipo nyuma, yupo mbele.
Mhm.
Kaenda kule kwenye ng'ombe wa huku. Tukaenda, akaenda kule mashakani, akanibaka. Akasema nikipiga kelele ataniua.
Pole.
Asante.
Mtoto huyo aliokolewa na Msamaria mwema ambaye kwa bahati nzuri sana alimuona rafiki wa mtoto huyo akilia peke yake pembezoni mwa barabara, jambo ambalo lilimfanya mama huyo kumhoji sababu ya kulia.
Acha huyo mtoto pale barabarani hivi, kuna kibarabara kinaenda kwenye nyumba. Mimi nikaingia eneo kama linaloenda polini anakonionyesha. Baadaye nimefuata ile njia, nimefika yani sio mwendo mrefu sana, nakutana na yule kale katoto kadogo kenye umri wa miaka 4. Baadaye kale katoto kakaja kakanikumbatia hivi, mama amenibaka. Nikamwambia umebakwa? Akasema eh. Nikamuita yule mtoto yule ili nithibitishe yule ndio mdogo wake. Akaja akaniambia ndio huyu Fatuma mdogo wangu. Mimi kwa kweli nikawa nimevua chupi nikamwangalia. Nilivyomwangalia nikakuta huku nyuma huku kuna uchafu na vidamdamu kidogo hivi. Nikasema huyu atakuwa ameingiliwa.
Naye mama wa mtoto huyo ameelezea hatua aliyochukua ya kumpeleka kituo cha polisi kupata PF3, na mara baada ya hapo wakampeleka hospitali ya Tumbi ambapo daktari alithibitisha kuwa mtoto huyo amepata majeraha katika sehemu zake za siri kutokana na kunajisiwa.
Nilipofika eneo la tukio, tulimchukua mtoto na kuelekea kituo cha polisi cha kwa Matias. Baada ya hapo tuliondoka tukaenda kituo cha polisi cha Tumbi, nikapewa PO3 nikampeleka mtoto hospitali ya Tumbi. Tulipofika pale mtoto alichukuliwa vipimo na daktari, na daktari alithibitisha kwamba mtoto ameumia, ameumia kwa kulawitiwa. Ni kweli alithibitisha kwamba mtoto ameingiliwa kinyume na maumbile.
Ili kupata uhakika wa kesi hii tata, AZAM TV ilifunga safari hadi kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani, Yurik Matei, ili kupata taarifa za kina juu ya kitendo hicho, ambapo kamanda huyo alisema jeshi la polisi linamshikilia kijana anayejulikana kwa jina la Ismail Mohamed kwa kosa la kumlawiti binti mdogo mwenye umri wa miaka 4, na kwa sasa kesi inasubiri kusomwa mahakamani.
Kwamba mnamo tarehe 31 Januari mwaka huu majira ya saa 3:30 asubuhi huko Tanita ndani ya wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, huyu bwana Ismail huyu alilawitiwa na huyu bwana Ismail Mohamed, huyu Msambaa ambaye tunamshikilia, baada ya kumdanganya kwamba amedondosha fedha. Alimdanganya na kisha akamtoa nje ya barabara akiwa anakwenda dukani. Toa nje ya barabara kwenye sehemu za pori akamfanyia kitendo hicho cha kudhalilisha. Tumemchukua huyu Fatuma Msafiri, tumempeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa daktari, na huyu Ismail Mohamed tayari uchunguzi unaendelea wa shauri hili.
Tunategemea kumfikisha mahakamani ushahidi utakapokamilika.
AZAM TV ilibaini kuwa hii si mara ya kwanza kwa kijana huyo kuingia matatani katika mkono wa sheria, kwani ameshawahi kushitakiwa kwa kosa jingine la kulawiti na bado kesi yake ipo mahakamani.